Wapiga kura. Kwa hiyo hawa unaowaona hapa ndio wale waliofuzu kuingia fainali. Kimsingi lilikuwa bonanza toka asubuhi, vijana walikuwa hapa na wamekusubiri ili kuweza kutufungulia mechi hii ya mwisho ya fainali. Kwa hiyo karibu sana, nitamkaribisha mwenyekiti akukaribishe kwa niaba ya chama.
Kama alivyokuelekeza katibu wa vijana, tuko hapa na hizi timu mbili ndio zimefuzu, zitacheza fainali. Tulikuwa tunakusubiri kwa hamu waone vijana wetu ambao wanataka kucheza fainali. Kwani kwa heshima na taazima, mwenezi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, nikukaribishe ongee na vijana angalau. Karibu sana.
Kwanza niwapongezeni Mheshimiwa Mwenyekiti kusimama na vijana wako mkaandaa jambo hili wakati huu wa tunapoelekea zoezi la uandikishaji. Michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni undugu, lakini sasa michezo ni kazi. Naamini mashindano haya yatakuwa sio ya kwanza, mtaendelea. Mheshimiwa wetu Rais amewekeza sana kwenye sanaa na michezo. Kuacha tu jitihada alizoziweka kwenye katika timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga na vilabu vikubwa, timu ya taifa, lakini pia mmeona kuna goli la mama kwenye Ndondo Cup ambapo na nyinyi linaweza kuwagusa. Naamini timu hizi mnaweza kushiriki mashindano ya ndondo na mashindano mengine ambayo Mheshimiwa Rais maeneo hayo mengi amewekeza nguvu zake. Mmeona hata kwenye ngumi kuna knockout ya mama. Dada zangu wasanii, najua mna mfuko wenu ule na mnakopa. Jana nilikuwa na juzi tulikuwa naye kwenye comedy, hakuna ambacho rais wetu ameacha. Kwa kifupi, sisi anatudai, sisi hatumdai. Sasa kesho kutwa tunaenda kwenye uandikishaji, naombeni kabisa wale ambao mlishajiandikisha, kaboresheni taarifa zenu, na wale wapya, na naamini wengi ni wapya, nendeni mkajiandikishe. Kujiandikisha kutakupa ridhaa ya kumchagua sio tu rais, lakini diwani wako pamoja na mbunge wako. Nendeni mkampe heshima Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa yale mazuri ambayo amefanya, ambao wote kwa pamoja tunayaona na kuyakubali. Twendeni tukakipe heshima Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama pekee chenye uhakika wa kuleta na kuilinda amani ya Mtanzania. Niwaombeni sana, sio wakati wa maneno, ni wakati wa kuangalia burudani. Tarehe za ushindi ni tarehe 17 mpaka tarehe 23. Tuhakikisheni sote tunakwenda kujiandikisha, kila mtu akamuhimize mwenzie. Kama una mpenzi hakikisha anakwenda kujiandikisha. Jioni akikugusa mkono, mwambie kama hujajiandikisha akae mbali na wewe. Na yenyewe vijana akiomba hela ya saluni, si kope zimetoka mpaka zinyonyoke zote. Ukitaka hela ya kope uje na kitambulisho hapa ili mambo yaende. Baada ya kusema hayo, nirudie kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, na nadhani michezo hiyo kwa furaha na isiyo kukamiana, au sio?
Ndio.
Asante.
Hapa amani imetawala, haijalishi umetia uso wa timu gani bwana, hapa ni Amani Plaza. Yuko pale kiungo wa soka. Siku zilizopita kuna mchezaji alikuwa anaitwa Disconnector, na leo yuko hapa hapa na amevaa uzi ule ule wa Manchester City.